Ladies and gentlemen, this is Benjamin from Bukaga Online TV.
Ukachimbia pampasi ya mwanao. Jali mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
I'm just reporting the information from Bukaga village, which belongs to Nyamagana district.
Mwanamke ni mazingira. Mazingira yakikaa sawa na wewe mwenyewe ni wa namna hiyo. Usikubali kujiachiachia. Una miaka 20 utadhani una miaka 80 binti, alafu unasema mimi siolewi, mimi mama wanakuja tu wanapita, kumbe wewe ni mchafu.
So far, we are in a session whereby we have our expertise from Bugando Medical Center. They will be introducing by themselves and giving the feedback on what happened and why they are here.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la tatu linalosababisha ndoa nyingi
So, okay, just join with me in the introduction, starting with Madam.
kuleta shida hata watu kufikia talaka
Madam, welcome.
Thank you.
Yeah.
Hello, I'm Gloria Urasa, Assistant Nursing Officer at Bugando Medical Center with my colleagues,
ni hili. Jamani, nilisema Tuseme chumbani.
Okay.
Wapi?
and we are at Interburns.
Wangapi wamenielewa?
We are here at Bukaga so as to provide education on burn session to the community where there is a crusade and religious gathering.
Chumbani. Unashangaa baba anakwenda chumbani, badala ya shughuli maalum ya chumbani anauliza hivi, fungu la kukariri la lesoni wiki hili inasemaje mama fulani?
I'm here with Savera Rutalindwa, Interburn member, and Esther Rundu.
Huko hakunaga mafungu ya kukariri jamani. Kuna mafungu ya kukariri?
Also, we are here together to provide education. We had a session which is very nice.
Mama naye hajielewi, ana dera aliyoshinda nalo tangu asubuhi na lenyewe analo mpaka chumbani refu mpaka miguuni anaburuza.
It was interesting. The community members were cooperative. We enjoyed the session. Also, they were open. They learned a lot, and we had a good time here together.
Madera yaishie huko sebuleni jamani, chumbani ukienda na wewe unajiachia hapo.
Let me give this chance to my colleagues so as to continue.
Kule barabarani hawajaona mguu wako, si ukifika ndani unauachia mguu kidogo na yeye baba anauona.
Thank you very much.
Mwisho akutane na wale kule bandage wamevaa na migongo wameiachia, na na mke wangu angekuwa na mgongo wa hivi, kumbe wako hajawahi kuuona, kila siku unauficha.
Like my colleague has already said, we are participating at a religious crusade. We have been welcomed by the religious leaders well.
Gerard, niletee kale kakifaa kangu sasa.
We have participated in such a manner that the community that has attended the crusade have received the information that we've given them on prevention on burn and what to do.
Naomba nipate wanaume watatu wanaoweza kuendesha baiskeli vizuri, waliooa tu, maana Sabato anaweza akaidandia.
The first aid that they should do once a burn happens to occur to one of their members in the community.
Jamani, wanaume hakuna? Njooni sasa. Wanaoweza kuendesha baiskeli vizuri. Gerard, nilete baiskeli kama.
And so we are hopeful that this
Bwana Yesu asifiwe.
awareness program will not end.
Mama, tazama kwa umakini.
It's the beginning of our awareness program as a team from Bugando.
Mgogoro mkubwa unaanzia wapi?
And we are hoping that next Saturday we'll again be here for another session on questions and answers.
Chumbani. Huku kwingine utazidisha chumvi kwenye mboga, unaibuka mgogoro.
Today we only talked and we acted.
Kumbe mgogoro ulikuwa wapi? Chumbani. Huo ndio ukweli.
There have been some questions, though the time we had limited time.
Baba anageuka kuwa tindikali, kumbe mgogoro ulikuwa wapi?
And so we hopefully next week, next weekend, we are going to be here with them again to
Sijawaruhusu, mbona umefika, uko tayari? Haya, karibu. Uendeshe baiskeli.
answer some of the issues that will be raised by the community.
Mmeona? Umetosha.
Thank you so much.
All right. Thank you so much. All right, Savera Rutalindwa, welcome once again.
Mmeona? Wanawake mmeona?
Thank you very much.
Mmeona?
As I mentioned before, Savera Silvandi Rutarindwa, the one of organizer in Interburns team.
Haya, mpe mwingine.
Now we are here in order to contribute on how to give education in the community.
Mmeona? Aje watatu. Ila asije mzee wa kanisa.
We contributed on how the ban occur in the community and how to prevent it. We contributed also in practicals, all practicals are going well, no problem.
Mmeona? Aje wanne.
Air condition is just allowing, the people was enjoyed, no problem. Thank you very much, and we are going to be able in the another day.
Yule kule anakuja tena anakimbia.
All right. Thank you so much, the team from Bugando. We are so happy and we feel happy to be with the team from Interburn and from Bugando Medical Center.
Karibu.
So far, just a quick question, please. We have the thing we call it a SWOT analysis. So from the SWOT analysis, what are the strengths or what are the opportunities
Tumpe amina.
that you have observed from the session?
Hata akiishia hapo, si ndio? Au aendelee?
Okay, let me answer your question.
Okay.
Aendelee.
Starting with the strengths.
Wamekuruhusu uendelee.
Yeah.
The strengths from the gathering, from the community, we saw that people were cooperative.
Yeah. Okay.
Yeah, when we were giving them the hints that
Jamani, tumpe amina.
Yep.
we were teaching there, they were cooperative.
Mmegundua tofauti gani?
Some of them were the questions, they were responding to the questions, some of the questions,
Wapeni mic, wapeni mic. Mwenyekiti,
Yeah.
though we didn't ask a lot of questions.
Okay.
Yeah.
wapeni mic basi waliogundua tofauti.
Also, they were Welcomed us
Welcome.
Mpeni mzee Marigwe maiki hapo.
well. Also, they were concentrating on the session.
Fundi mitambo, maiki hazipo?
Okay.
Hazipo?
So we saw that they learned a lot of things, and they said that they learned, I mean, new things that they were not aware of them.
Mmeona?
Okay.
Also, on the weakness,
Yeah.
Ubarikiwe.
Before you go to the weakness, there was more of
You okay?
Kikuta baba anaendesha
active listening
Yes.
baiskeli kwa kunukia namna hiyo,
from the congregation.
Okay.
kila siku tu huyu mama amenuna.
You will see that everybody was eager to
Akiguswa na hasira kali
Mm.
listen.
analipuka.
Yeah.
At the same time, we were also prepared.
Maana baiskeli haiendeshwi namna gani?
That was a strength on our side with
Okay.
Baba karibu.
our presentation.
Asante.
All right.
Mimi nimeona kwa tofauti niliyoiona kwa huyu wa mwisho.
Though, like she has said, there are a number of weaknesses.
Mm.
Wale wengine walikuwa wakipanda tu,
So let her continue with the weaknesses.
No.
lakini huyu amekuja na utaalamu wa
Before going to the weakness,
Yeah.
kuangalia chombo kina usalama,
we contributed by children and the
Haleluya.
Okay.
adult one.
Mm.
So we are just doing for that
baadaye akapanda.
Ubarikiwe sana baba.
groups.
Yes.
Ukweli ni kwamba
Yeah.
Okay.
familia nyingi zimekuwa na
All groups are very
were included.
migogoro kwa habari ya tendo la ndoa.
included.
Okay, let me go to the weakness.
Kina baba wengi wanazidiwa na jogoo.
All right.
There are some weakness that we faced there.
Jogoo ana akili kuliko kina baba.
First,
Ukweli kina mama, kina baba wengi, sio wote.
if you want to do a, I mean the
Sio, unaona wengi wamefeli, alafu kaweza mmoja.
acting, when you want to act, you are supposed to have some materials.
Wanazidiwa na nani? Na jogoo.
Yeah.
For example, there you saw that people were falling
Jogoo bwana ana mambo ya ajabu. Unaona tu
Mm.
down. The area were not well prepared, but we tried to narrate them.
anabembeleza, nitakununulia gauni refu. Akitoka hapo anamfukuza kuku jike mpaka achoke.
Yeah, also you saw that there is a man there asking a question.
Kuku jike naye anastaki, nataka sijui nimsubirie, ila nikimsubiria ataona kama mimi
Hey, why do your pictures have been written in other language?
Okay.
We don't
So you can see that
najipendekeza, ngoja
understand.
we were supposed to prepare
niongeze mbio.
Yeah.
the postures that have Swahili
Yeah.
Mpaka
So they understood
language. Yeah.
sasa kuku jike
it well.
So as instead of asking question,
anachoka, anatulia, anasubiri nani? Jogoo, si ndio?
that man would have read read in Swahili,
Read them.
Unapo hii baiskeli nimeileta kwa makusudi maalum.
then there were no question. Also, we were talking about ban, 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 but in real
Sisi wanawake tunafananishwa na baiskeli, si ndio?
Mm.
sense, we were supposed to have the brochures or the pictures that shows how the patient got that burn injury, or the picture of some of the
Hauwezi tu ukarukia baiskeli hujui ina breki, ina kengele, pedo ziko sawa sawa, upepo kwenye tairi ni wa kutosha.
How they get
patients, yeah,
Wewe unafika unafanya nini?
contractors.
or how other patients lose their maybe the finger or leg and what and what.
Unapanda. Matokeo yake utofika mbali, utakumbana na ajali.
Yeah.
Yeah, we were supposed to have those things there.
All right.
So
Kina mama wengi nyakati za jioni zinapofika, unaona mama mkono shavuni,
So from those weaknesses that you have observed, what is the way forward? Are you guys preparing to have the presentation?
anaanza kuwaza. Asukuma wanasema bopenda bolengende.
Maybe in the next session, we'll be having the presentation that you'll be presenting using the projector sometimes so that the mass can see exactly by improving the language that was on the paper.
Anaanza kuwaza sasa, leo baiskeli sijui mwendesha baiskeli anakuja vipi? Maana hana nini? Utaratibu wa kuendesha baiskeli. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you so much.
Amina.
Of course, yes, we are planning to expand on our preparation, especially to be based on the community that we are in, and leave alone the papers that we have.
Huyu mama anavumilia kukosa ule utaratibu, hatimaye anasikia fulani na fulani wanasimuliana. Jamani, kufika Nyanama raha. Alafu yeye siku zote anakomea Bukaga.
We should have more of other materials like PowerPoint, and we could do more of acting.
Akifika Bukaga Center, baiskeli imeishiwa upepo. Habari inaishia hapo. Nyanama hafiki.
But at the same time, next time we'll be coming to the same place for questions and answers, and so hopefully we will be more prepared.
Anasikia wenzake wanaambizana, jamani, kufika Nyanama raha. Kuna yowe unaweza ukapiga yowe naua, kumbe.
All right.
Sasa huyu hajawahi na wala hajui,
Yes. Thank you so much.
I think also we need a support.
anaanza kuwaza. Sasa huko Nyanama wanafikaje?
Because of all of this, because of financial problem.
Mbona mimi kila siku nikifika Bukaga Center
Yeah. If we
Yeah,
baiskeli inaishiwa pumzi.
could have a support, we can do bigger.
that is a weakness. Yes.
Yeah.
Okay, so thank you so much.
Siku ikitokea akakutana na wakumfikisha Nyanama, anasema baba, taraka yangu.
Let's prepare for the next session so that we can do the very strong session, the well-prepared session.
Kuna shida gani? Mwanamume gani? Unakojoaga kitandani? Kumbe hivyo ni vyanzo.
Then the people will be blessed.
Alikuwa amevumilia
You know, we put God first,
Yeah.
Yes.
vya kukojoa kitandani hajavisema, ila kumbe mzizi ni
then all the bonds will be finished at home.
Amen.
wapi?
Yeah. So, all
We
Si mseme niko peke
right.
are happy.
yangu.
Thank you so much.
Thank you too.
God bless you.
Hafiki
Amen.
Thank you.
Nyanama,
Thank you so much.
Thank you.
anaamua kudai nini?
Enjoy your day and welcome once again.
Taraka.
Thank you.
Thank you and goodbye.
Bye.
All right.
Hebu kina baba tuwe wajanja.